Nimetoka kukuletea hapa taarifa ya msiba wa moja kati ya wasanii wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo MC Mwingira. Sasa huu hapa ni ujumbe wa John Heche kwenda kwa Mwingira ambaye amefariki kwa ajali ya basi. Sasa John Heche ameshare picha hapo katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika: kaka Mwingira, sijui niseme nini. Tumefahamiana muda mrefu kwenye mapambano yetu ya kudai nchi bora yenye miundombinu bora na maisha mazuri kwa kila mtu. 70% ya ajali za nchi hii zinatokana na miundombinu mibovu, barabara finyu za hovyo zilizojaa mashimo, potholes kila sehemu. Umeondoka kwa ajali, ulitumia kipaji chako kujaribu kuleta mabadiliko. Umeondoka katikati ya mapambano. Umetuacha rafiki zako na wanachadema wenzako, tunakulilia kaka. Sasa huu ni ujumbe wa John Heche kupitia ukurasa wake wa Instagram akiomboleza ama akimlilia Mwingira ambaye alikuwa akiimba, na moja kati ya nyimbo ambayo ilikuwa maarufu ni ile nyimbo ambayo alimwimbia Tundu Lissu kipindi cha uchaguzi. Sasa na pia ameimba kuhusiana na no reforms no election. Naona komenti ni nyingi sana kufuatia ujumbe ambao ameuandika John Heche kwa uchungu mzito sana. Moja kati ya wadau ameandika RIP shujaa. Mtu mwingine ameandika Mwenyezi Mungu amjali, kauli thabiti, nasi wa Tanzania tunakuombea RIP kamanda. Mtu mwingine ameandika da, pigo mno kwa chama chetu kuondokewa na mtunzi wa muziki bora wa chama MC Mwingira, pumzika kwa amani kaka. Kimsingi siku ya hii leo Chadema imetangaza kifo kupitia ukurasa wao wa Instagram cha mtunzi huyo wa muziki, ambapo nimekuambia kwamba alikuwa ni mtunzi ambaye alikuwa akiimba nyimbo za chama hicho mara nyingi sana. Sasa huu hapo ni ujumbe wa John Heche ambapo nyimbo zake maarufu Mwingira ilikuwa No Reforms No Election, ambayo ilikuwa nyimbo ya mwisho kutoka kabla ya kufariki dunia. Kufuatia sasa kifo hicho, Chadema kinaendelea kupata pigo kwa wasanii wake kufariki dunia, ambapo kabla ya Mwingira Fulgence Mapunda Mwanakotidi alifariki dunia mwaka 2019, aliyewahi kutamba na nyimbo za Chadema People's Power na Polisi Msitupige Mabomu Chadema. Akafuata Sarah Alex aliyetamba na wimbo wa Mwamba Tuvushe aliyefariki dunia mwaka 2020. Sasa akizungumza na Mwananchi siku ya Alhamisi Agosti, Ponela anasema Mwingira alikuwa anasafiri kwenda Dar es Salaam kuhudhuria kesi ya Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema. Okay, hivyo ndivyo ambavyo inasema kwamba inasemekana kwamba jamaa alikuwa anaenda kuhudhuria kesi ya Tundu Antipas Lissu, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo mauti umemkuta. Sasa huu hapo ni ujumbe wa John Heche ambaye ameshindwa kujizuia, ameonyesha jinsi gani ameguswa na msiba huo. Hii ni VOT Media, tumechangamka.